Mbinu mpya za kufundisha watoto wa kizazi hiki, na ndio maana kuna semina za watoto kila mwaka. Niwatie moyo wazazi wenzangu, sisi ndio walimu namba moja. Tunaposema walimu wa watoto, tutambue na sisi ni walimu wa watoto, maana tunakaa na watoto siku 6 majumbani mwetu, halafu siku moja walimu wa kanisani ndio wanashughulika nao. Kwa hiyo tunapaswa wote kujifunza mbinu mpya za malezi ya watoto. Niwatie moyo wazee wa kanisa mlioko hapa, mzazi mmoja mmoja, tutoe viingilio ili twende tukajifunze hii semina. Na mwisho wa kiingilio ilikuwa ni leo, lakini naomba kama bado kufanikiwa, basi ndani ya wiki hii huo umekamilisha, ila bima ninaomba leo na kesho basi tuwe tumezitoa. Kiingilio ni 32,000 pamoja na bima, na kulala ni 14,000 siku zote. Tutafanyia katika shule ya Heritage pale Dar es Salaam. Wahusika ni wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa idara ya watoto, walimu, wazazi na walezi, wote tunahitaji kuhusika katika semina hii. Lakini jambo kubwa na la muhimu, tarehe 25 mwezi wa 4 ni siku ya uzinduzi wa begi langu la kanisani. Begi langu la wapi? Wangapi wamesikia hizi habari? Barikiwe sana. Sasa kanisa linaendelea kutoa hamasa kwa washiriki na wazazi namna ya kuwafanya watoto nao wahusike kuwa washiriki wa kanisa. Wazazi wengi hatujawapa zana za kanisani. Kwa mfano Biblia, lesoni, idadi ni ndogo sana, na mzazi akijitahidi kununua hivyo vifaa, basi anaweza kanunua Biblia moja, anasema hii ya watoto, hata kama wako watano, kitu ambacho tunakosea. Ikiwa nguo tunamnunulia kila moja ya kwake, basi na Biblia inapaswa awe nayo ya kwake. Watoto ni mbaraka, tunapaswa kuwatunza na kuwalea kwa uzuri. Sasa tuna mkakati wa begi langu la kanisani na kuwa kiroho kila siku. Hapa kuna Biblia, kitabu cha nyimbo, kuna bahasha ya zaka na sadaka, kuna lesoni, kuna kitabu cha Roho Nabii, kuna daftari, kuna kalamu na rangi. Hawa watoto wanapaswa wawe na hizo zana na waje nazo kanisani. Kwa hiyo tunaposema begi langu la kanisani, maana yake wawe na begi maalum kwa ajili ya kanisani. Kama tunavyoona umuhimu watoto kuwa na begi la shuleni, linakuwa na mahitaji yote, si ndio? Kalamu, daftari, mkebe, rula na kadhalika. Na kanisani sasa tunapaswa kuwa na begi maalum. Kwa hivyo ngazi ya Union walizindua tarehe 7 mwezi wa 3 pale Magomeni, lakini sisi LTF tutazindua tarehe 25 mwezi wa 4. Sasa wahusika ni watoto ambao watakuwa pale Sumbawanga, wa mitaa ile ya Sumbawanga watatuwakilisha, lakini wazee wa kanisa walioko hapo jirani, baada ya uzinduzi huo, basi kila kanda, kila mitaa wataona namna ya kuzindua, na tuna fomu ya kufanya tathmini kwamba kanisa lina watoto wangapi na wangapi wana Biblia, wangapi wana vitabu vya nyimbo kama nilivyoorodhesha. Lengo ni kuwafanya sisi wazazi tushituke na kuwalea watoto katika njia inayowapasa. Lengo waweze kuzoea, na ndio maana ya hili fungu kwamba tuwatimizie ili wanapoendelea kukua wanajua kwamba kanisani lazima niende na vitu fulani. Kwa hiyo ni wasii kwa pamoja wazazi tuhusike kununua hayo mabegi. Begi ambalo limefanyiwa tathmini la size ya watoto na ya kubeba mgongoni ni 25,000 kwa pale Sumbawanga. Sijajua hapa Mpanda niliona wametengeneza begi fulani, waliniambia 26,000 pia. Kwa hiyo ninaomba wazazi, kama tuna watoto watano, basi tujue huo ni mbaraka, tununue mabegi matano na Biblia 5 na kila kitu kinachomhusu mtoto. Lakini tarehe 7 mwezi wa 12